E bana, kama mnavyoona vitu vingi vinaendelea sana mitandaoni, hasa hasa kuhusu DJ7 na aliyekuwa boss wake Harmonize, ambapo inaelezwa kwamba tayari wameshagombana na Seven ameacha kufanya kazi na Harmonize, na ni kuhusiana na mwanamke Posh Queen ambaye inaelezwa alikuwa mwanamke wa DJ7, lakini Harmonize akamchukua, akamsaliti, akamzunguka mshikaji wake DJ7 ambao amefanya naye kazi muda mrefu, yeye akamchukua Posh Queen na akatembea naye, na hata siku kadhaa walionekana wako wote mbugani na vitu kama hivyo, wanakula bata na nini. Sasa leo Harmonize ameamua kuvunja ukimya bwana, kupitia Insta story yake baada ya kuposti na kuandika kwamba unaweza ona kama sijali, ila amini usiamini, na ajali sana tena, hasa linapokuja suala la familia. Seven akimaanisha DJ7 ni zaidi ya rafiki yangu, achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa, tumekuwa tunaishi kama ndugu, kushauriana na kusaidiana pale tunapopata changamoto yoyote, huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kueleza, naamini hili nalo litapita. Love you world. Changamoto kupishana maneno kupo kwa kila mtu, ni vile tu hii ni mara ya kwanza kwetu. Hata niwe na tamaa vipi na mizigo siwezi kushare na ndugu yangu. Huo ni ujumbe wa Harmonize, anasema hata kama wewe una tamaa na mizigo vipi hawezi kushare na ndugu yangu. Tunamjua Posh Queen ni mtu mwenye mzigo sana. So hebu mwambie unamshauri nini Harmonize na unamshauri nini DJ7 kuhusu na hili sakata. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali.